Baada ya kufanyika kwa uchaguzi huko Addis Ababa, Ethiopia, Odinga alimpongeza Yusuf kwa kuibuka mshindi. Raila Odinga ameongeza kwamba alikuwa tayari kwa kila hali itakayotokea, ama kushinda au kushindwa kabla ya uchaguzi huo. Viongozi nchini Kenya wamezungumzia uchaguzi wa AUC na kuonyesha hisia mseto, huku mgombea wa wenyekiti kutoka humu nchini Raila Odinga akishindwa na mgombea wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf. Rais William Ruto ameandika kwenye mtandao wa X na kuonyesha shukurani zake kwa uongozi wa bara la Afrika. Naye naibu rais Kithure Kindiki ameandika kwenye mtandao wa X akisema, Rais Ruto, mgombea wetu Raila Odinga na timu yake ya kampeni walijitahidi kwa kila namna. Kwa bahati mbaya tumeshindwa. Mshauri mwandamizi wa baraza la washauri wa uchumi katika Ikulu Moses Kuria ameandika Afrika imepoteza fursa ya kufaidika na uongozi wenye maono wa Raila Odinga. Hatimaye kutoka rubaa za kimataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kuwa mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusababisha vita vya kikanda. Amesema hayo alipohudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika uliofunguliwa mjini Addis Ababa, Ethiopia, huku akitoa pia mwito wa kuheshimu mipaka ya Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame alihudhuria mkutano huo, lakini rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hakuwepo licha ya M23 kupata mafanikio makubwa katika uwanja wa mapambano kwa kuchukua udhibiti wa miji mikuu ya mashariki mwa Kongo ukiwemo Goma na Bukavu. Mwisho wa mukhtasar wa Dira kwa sasa. Taarifa hizi na nyingine nyingi zidi kuitegea Iqra FM, na mimi endelea kuniita Omar Aboud.
Una mzigo mzito zaidi au wa wastani na unahitaji gari kwa ajili ya biashara yako? UD Trucks ni kwa ajili yako.